About 200 kilometers away.
Kwa hivyo tangu mlipoleta pamoja mawazo haya mnajivunia ufanisi gani?
Well, Mwaka mmoja tumeshafikisha katika hali ya riwaza.
Tueleza kwamba ni mwaka mmoja sasa. Naam. Naam.
Bill imetengenezwa because tumesema jumuiya must have a life of its own. Na nia yetu sisi ni kwamba it must be anchored in law. So tunataka legislation ifanywe ya county assemblies to accept jumuiya, though constitutionally we're allowed, County Government Act allows us, because it's basically an intergovernmental arrangement.
Na gavana, samahani kidogo, naelezwa kwamba microphone yako inahitaji kurekebishwa kidogo, tumepoteza sauti yako. Mtazamaji, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
This is KTN News.
Wanadamu ni tofauti katika maumbile, katika tabia, katika hadhi, katika jamii. Lakini kuna kitu kinachotuunganisha sote. Katika chungu chetu tunaangazia vyakula hivyo vinakotoka.
Punda mimi vile niko hivi, naweza kula punda hata miaka yote mzima.
Ni kitu kizuri sana, unasafisha mwili wako.
Mtazamaji, huo ndio utaratibu wa kuuza nyama ya punda katika vijiji hivi vya Turkana. Ni vazi ambalo kila mfugaji wa nyuki na mvunaji wa asali lazima livae, lakini kuna wengine ambao hawavai, wanasema nyuki hao wamewazoea. Vile vile wanaokula vyakula hivi ni kina nani?
Kikula hiyo nyama ya mafuta ni kama ni mbaya kwa mama akikula. Iko mama mwingine alijipuka kabisa mdomo.
Wahusika wote na hata wapishi wa vyakula vyenyewe
Hakukuwa na vijiko.
Ni wadudu.
Hiyo mafuta ni mzuri sana.
Vile vile mila na tamaduni tunazojivunia. Basi jiunge nami, tule pamoja, tusherehekee pamoja tamaduni zetu na mila zetu za Kiafrika. Wenye wanasema mwacha mila ni mtumwa.
Hepo, hepo, hakula punda ujisikia tamu ndani ya roho.
This is KTN News.
Na mtazamaji, tuwie radhi kwa hitilafu hiyo. Tutarejea tena katika mazungumzo yetu ambapo leo tunajadili Jumuiya ya Pwani. Gavana, tuwie radhi. Kuna wale ambao wamedai kuwa jumuiya hii, umesema kwamba si chombo cha kisiasa, lakini kuna wale waliodai hata kwenye taarifa tuliyoiona awali kwamba ni jumuiya ya matajiri wachache, watu wanaolenga kujifaidi pasina kumjali mwananchi kule maeneo ya pwani. Je, ni kweli?
Haiwezekani. First of all, kwanza matajiri kivipi? Because jumuiya haitoi pesa. Jumuiya inaleta tu watu pamoja kuweza kufanya shughuli za kuboresha maisha ya watu kwa jumla. So what we are saying is we are concerned about having a holistic development approach as a region. So matajiri, it doesn't make sense. Matajiri wanakuja wanakuja kuweka pesa ama kuchukua pesa. Hakuna uwekezaji kwa sasa. Uwekezaji utakuja baadaye, and the investment shall come from counties. Na counties will invest on behalf of the citizens. So hiyo story ya kwamba ni matajiri doesn't make sense. How?
Kwa hivyo, naam, huu msukosuko wa kisiasa ambao tunashuhudia, msukosuko ambao unazingira hiyo jumuiya unatokana na nini?
Well, we decided to move from the normal political rhetorics. Tulitoka kule kwa kulia tu. We decided to find a solution to the many issues that our people are facing. So, as governors, and first of all, we have to drive it because the executive authority ya serikali lies with us within the county structure. So governors have to drive hiyo agenda ya jumuiya. What we have done, because we wanted a consultative process, we want participation from all cadre ya citizens.
We brought everybody on board. But ordinarily,
Kidogo tujaribu kuzungumza Kiswahili.
yani ordinarily tunaweza kufanya sisi because tuna ile executive authority.
Naam.
Lakini swala moja ni kwamba tunataka kuona tumehusisha kila mtu. Ndio maana tukaalika wabunge, tukaalika maseneta, tukaalika ma MCAs, tukaalika wasomi, tukaalika professionals, tukaalika yani kila mtu, mwananchi wa kawaida aelewe jumuiya ni kitu gani. So mimi nasihi wale ambaye hawajaelewa, they need wachukue muda watizame kwa kina riwaza yetu inasema nini. Sisi tunataka kuboresha uchumi wa jimbo ambazo ama county na ya Mombasa na kaunti zingine tano.
Lakini unakubaliana nami kwamba hamzungumzi kwa sauti moja ilivyo sasa?
Well, tunazungumza kwa sauti moja, magavana sita yes.
Magavana, lakini wanasiasa wengine katika maeneo ya pwani hawakubaliani na yale ambayo mmeyafikia kwa sasa.
Lakini kwa jambo hili, let me tell you, kwa jambo hili la jumuiya, the drivers are the governors, because ile executive authority iko kwa magavana.
Yeah. No.
Lakini sisi ni viongozi, tulivyokaa kama magavana tunasema hii ni noble idea ambaye imeletwa kwetu, ni muhimu tuhusishe wengine. And I want to assure you, majority of the MPs are supporting. Senators, majority, in fact if not all, are supporting Jumuiya.
Kwa hivyo wanaopinga wanataka nini? Kuna mambo ambayo labda hamkuyapa sikio, wanataka yajumuishwe, ama wanapinga kwa sababu gani?
No.
Mmewasikiza?
Wale ambaye wanapinga, first of all, hawajakuja hata mkutano mmoja wa jumuiya. So hawajui jumuiya ni nini. If they took time, wangekuja mkutano mmoja wangeelewa. Na sisi tunasema if you have an alternative, mubadala.
The other remedies tutatafuta. If we have to go to court to get a declaration that we can do the bridge, or we can decide to advertise for an expression of interest for anybody who wants to come and get a concession. Tupeleke national government wakati we have done the process, ndio daraja ijengwe.
No.
There's no two ways about Likoni.
Kamishna wa kaunti nikimnukuu amesema kwamba feri imetawaliwa ama inasimamiwa na macartels ambao anataka sana wasimamizi wa feri watimuliwe, akisema kwamba hawatoi huduma ambazo zinastahiki. Je, lalama kama hizi, umesema kwamba wewe hausimamii, ni serikali kuu, lakini kuna lalama kama hizi ambazo zimefikishwa kwako na labda tatizo hili unaliangazia vipi?
Well, county commissioner doesn't report to me.
Naam.
So akitoa maono, he probably anatoa kwa maono niaba ya serikali kuu.
Naam.
But the question is this: kama kuna cartel, kama kuna ufisadi, mimi sitaki kuona hiyo story kwa TV. Sitaki kuambiwa kwa media kwamba kuna ufisadi. Nataka kuona hatua mwafaka imefanya nini, imechukuliwa. And I expect the institutions, anti-corruption, the CID, kama kuna jambo they step in. But I also know kwamba kwa miezi 2 ama 3 national government haikuwa ikituma pesa za kurun ile feri kwa wakati mzuri. So pia that is also another challenge. But if county commissioner says kuna cartel, he doesn't need to tell us. Asituambie sisi, aambie watu ya anti-corruption, aambie watu wa CID. Na fortunately county commissioner ndiye mwenyekiti wa vyombo vya usalama katika county. So ako na hawa watu at his disposal. Anaweza kuamua tu awaambie nendeni mshike MD wa feri kwa ufisadi fulani na ushahidi ndio hunu, kuliko kutuambia kwa TV. Doesn't help anybody.
Kwa hivyo uhusiano wako na Marwa uko vipi? Kwa sababu kuna wale wanasema nyinyi hamuonani jicho kwa macho.
Mimi ni gavana, Marwa ni county commissioner. Mimi I serve the people of Mombasa because I was elected by the people of Mombasa. Yeye, he was selected by the national government to serve the interests of national government. So there's no way ataanza kuniambia mimi how to run my business. And that is how it is. So yeye anaweza kufanya ile yake ya national government. I am not bothered with what he does. Mimi nafanya ile ya county government.
Kwa hivyo mnashirikiana vipi? Kwa sababu Mombasa inahitaji usalama. Iwapo hamjadiliani, hamzungumzi, mambo yatakuwa vipi iwapo kuna mzozo kati yenu nyinyi wawili?
Oh, by the way, usalama unakuwa katika majukumu yetu na wananchi. And my responsibility as an elected leader ni ku try ku mobilize wananchi wacheze role katikati ya kutafuta usalama. And I do that very well together with the viongozi wengine, wabunge na kadhalika. Na yeye Marwa can do his bit, but mimi na shughuli yangu ya ugavana, and I have to do what the governor is supposed to do. Yeye mwache fanye ile yake.
Naona kuna dakika moja, unaweza kutueleza kuhusu msongamano ambao unawaathiri sana wenyeji wa Mombasa?
Leo nimetoa habari za nimetoa press release ya kuuliza serikali kuu. Unajua, the fact is barabara hazijakuwa devolved. Though constitutionally barabara ziko level mbili, barabara za county na barabara za national. But national has held on to that function. Sasa barabara ya kuelekea Mariakani imevunjika kwa sababu ya mvua, haipitiki. In fact, it takes people over 24 hours or more kutoka Mombasa kufika Mariakani. So ile snarl up ya barabara hiyo inafikia mpaka sasa imefikia wapi? Miritini, mpaka mwisho imefikia Kibarani. So mawazo yangu ni kwamba national government ni lazima irekebishe ile barabara kwa haraka inavyowezekana. Two, sisi kama county, because the functions of traffic devolved, we will deploy traffic marshals wa guide watu ili magari yaende upesi. Lakini kama hakuna njia, hata traffic marshal akiingia, magari hakuna mahali yataenda. So we need first of all to deal with the barabara yenyewe na kadhalika. And I'm hoping that the national government will move swiftly to repair this road.
Na muda umekamilika na nilitaka sana ujibu swali kuhusiana na kufujwa kwa fedha za hazina ya El Nino na serikali za kaunti. Ndio au la?
Well, I can tell you there's no cent we have received from national government ya El Nino. Hakuna. Counties wanafanya labda zingine. Mimi the preparation tumefanya na within the county government sources.
Naam.
Ya kuchimba ma drainage, ku unclog the drainage, which we have done very successfully in Mombasa.
Naam. Naam. Shukrani sana gavana kwa kukubali mwaliko wetu na kutueleza mengi zaidi kuhusiana na maeneo ya pwani.
Asante. Asante sana.
Shukrani sana na usafiri salama kurudi eneo la pwani.
Asante sana.
Na mtazamaji, amekuwa ni gavana wa kaunti ya Mombasa ambaye amekuwa akitueleza kuhusiana na utendakazi unavyotekelezwa katika kaunti hiyo na eneo zima la pwani. Shukrani sana kwa kuchagua KTN News na kwa kutizama jukwaa la KTN. Namuona Ali Manzu tayari ameingia studioni kwa taarifa za KTN leo. Kwa wote waliofanikisha kipindi hiki nasema shukrani sana. Tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Zubeida Koome. Uwe na usiku mwema.
This is KTN News.